Waumini wa dini ya Kiislamu wameombwa kusaidia katika ujenzi wa Masjid Kasim Hanga uliopo Mwembe Shauri maarufu mtaa wa Mkungu Malofa. Kufanya hivyo ni kujiwekea akiba utakapotangulia mbele ya haki. Wito huo umetolewa na Alhaji Hamisi Mbeto Hamisi ambaye ni katibu wa kamati maalum ya NEC idara ya itikadi, mafunzo na uenezi CCM Zanzibar, wakati alipofanya ziara fupi katika msikiti huo.
Waislamu kwamba huu ni msikiti wetu kama tulivyosema pale mwanzo, tunaendelea kujenga. Na msikiti huu wenyewe sisi ni wa hali zetu za kawaida, wanyonge. Hii ni sadakatul jaria, tunafanya mambo mengi, ni kama vile umewekeza kwenye mti. Mti kila ukikua ukitoa matunda, watu wakifaidika na wewe unapata. Naamini ukiwekeza hapa, ikifanyika ibada yako, wallahi thumma wallahi, sababu zako hata kama umefariki zitaendelea. Na Mwenyezi Mungu anatuambia na Bwana Mtume, kuna hadithi mashuhuri kabisa, idha mata bani adam inqata'at amaluhu, anapokufa binadamu amali zake zote zinakwisha, illa bi thalatha, isipokuwa mambo matatu. Alwaladu saliha, mtoto mwema ambaye anamuombea dua mzee wake, asadaqatul jaria, na sadaka yenye kuendelea ambayo kama hii hapa, ama elimu inayotoa manufaa. Kwa hiyo hapa patakuwa pana amali inaendelea na elimu hapa itapatikana. Kwa maana tunaomba Waislamu watuchangie ili msikiti wetu huu uanze kutumika, umalizike. Tuna malengo kwa ghorofa mbili, lakini kwanza angalau tumalize chini na tupate kwa kina mama juu huko, angalau ibada ziendelee. Nitamuita hapa katibu wangu Sheikh Sulemani, yeye atataja akaunti ya benki ambayo tuingizie kwenye akaunti. Ukiona tabu kutuletea hapa, lakini kama unaona tabu kupeleka katika akaunti, ukimwona Sheikh Sulemani ama ukiniona mie, basi namba zetu atataja hapa ili mtufikishie tuendelee na hili jengo letu.
Suleiman Ali ni katibu wa msikiti huo.
Alhamdulillah rabbil alamin, maelezo mazuri yametolewa na kiongozi. Haina haja kuongezea vitu vingine, alhamdulillah.
Ala chochote kwani shagombea mara jeshi nyingine.
Kwa ufupi kama tulivyoelezewa, msikiti wetu huu ni msikiti mkongwe katika misikiti hapa mtaani, na makadirio yake unakadiriwa karibu ni miaka 120 kwa msikiti. Kwa hiyo tumeuvunja kutokana na hali ya uchakavu wa majengo yake kutokana na umri wa msikiti. Sasa msikiti haujapata fadhili, ila Waislamu wenyewe ndio wafadhili wachangie mwenye hichi mpaka hapa tulipofikia. Alhamdulillah, nashukuru. Kwa bado tunaomba nguvu zenu Waislamu mtuchangie zaidi katika kuijenga hii nyumba kongwe ya Mwenyezi Mungu Subhana, na yatapatikana malipo mengi, maana ukichangia nyumba kongwe kama hii basi Mwenyezi Mungu atakulipa pamoja na wale wazee waliotangulia, kwa sababu ni msikiti wa zamani sana. Kwa hiyo akaunti zetu za simu ni akaunti zetu za benki ni PBZ Islamic Bank 0961502001. Jina litakuja Masjid Kasim Hanga. Narejea tena account number PBZ Islamic Bank 0961502001, Masjid Kasim Hanga, Mkungu Malofa, Mwembe Shauri, Zanzibar. Msikiti wetu upo katika maeneo ya mtaa wa Mwembe Shauri, jirani kabisa na msikiti mkubwa wa Mwembe Shauri, karibu sana na ukumbu na viwanja vya Kariakoo, katika mtaa wa Mkungu Malofa. Hapo ndipo msikiti wetu. Mkitaka kutuona basi karibuni inshallah. Kama kuna sadaka ya vifaa, sadaka ya mawazo, fikra, lakini tunakaribisheni. Hii sote ni jambo letu kwa pamoja, na kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajidu inda Allah huwa khairun wa a'zamu ajra. Atakayechangia chochote basi kwa ajili ya nafsi yake, na basi atakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu iko kina ujira kubwa na wa kudumu inshallah.
Ramani ya msikiti huu ni ghorofa mbili ambazo itahusisha sehemu ya kuswalia, madrasa ya wanawake na wanaume na shughuli mbalimbali za khairati. Msikiti upo Mwembe Shauri, Mkungu Malofa, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi Unguja. Kwa mawasiliano ya simu wasiliana katibu Sheikh Suleiman Ali kwa namba 0777 42 30 75. Wabillahi taufik wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.